Ali, umeshangilia sana.
Sijashangilia sana, nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Nimeona pale shangwe ilikuwa kubwa, maana mnaona wananchi kama tayari mchezo ushaisha huo.
Hapana, sisi Tungepata suluhu leo.
Mlikuwa bado mnaamini itakuwepo?
Tungebakia kwenye mashindano. Tungecheza mchezo wa mwisho na Singida kibonde wetu, tungempiga 4 kama kawaida, tungefuzu. Iko timu inaitwa Dunduka FC, Dunduka Sports Club. Dunduka imeweka rekodi duniani.
Dunduka.
Hakujawahi kutokea timu duniani imeenda kwenye mashindano baada ya mchezo mmoja imetolewa. Yaani hii ndio rekodi ya kidunia, nyie hamjaandika kwamba Dunduka wamecheza mashindano mechi moja tu out. Kwa hiyo sasa hizo chobakiza hapa wachezaji wale ndugu zao wanatuma message. Bwana pitia kwa Babu Isa hapo nichukulie ubuyu. Bwana mimi nitafutie msuli huko, mimi nitafutie kikoi, ndio kazi iliyobakia. Mpira washamaliza. Sasa hizi bwana wewe tunaye unaona kuna mtu kaja hapa fundi gereji naye anaangalia mazingira hapo. Unajua kwanza hapo palikuwa na ugomvi sana Mao, hujafuatilia?
Ugomvi wa nini?
Hapo kuna ugomvi sana pale Mao. Kocha kabla nani yule fundi gereji kauliza, ndio hii timu inaniambia nifundisha au kuna nyingine?
Mbona fundi garage?
Sasa kweli wewe kocha utatambulishwa kwenye ofisi ile kaka? Kweli kocha upeleke gereji ukatambulishwa? Wewe ushaona
Mbona palikuwa safi kabisa?
Mbona mkwenda nyie? Mike zilikuwa sita tu.
Mpenja, mbona zilikuwa Mpenja ilikuwepo?
Mike zilikuwa sita kwenye ile interview. Sita tu mezani pale. Baada ya kusikia gereji mkakataa wote huko tunaenda kwa wawili na glisi huko. Mkakakimbia. Lete maneno bwana. Bwana, leo tumemtambulisha bwana mdogo anaitwa Darueshi. Darueshi kwa watu ambao wanafuatilia mpira zamani, Darueshi atakukumbusha Edbil Jonas Lunyamila. Darueshi atakukumbusha Darueshi jina lake alipo humu kwenye nyeusi. Hii sasa ni baada ya miaka 20 mbele. Kwa sababu nimemshauri pale makamu wa rais, nimemwambia kwa kiwango cha Darueshi tengeneze mkataba wa miaka 50. Darueshi amezaliwa Yanga, akulie Yanga, azeekee Yanga. Na atuwe kipengele cha kuterminate. Maana watu wa siku hizi nao wakisoma mkataba wanaenda pale pale tu. Ah, kumbe kurudisha imo. Sasa hivi kurudisha hamna. Darueshi tunampa mkataba miaka 50 na hamna kurudisha, azeekee Yanga.
Mkataba wa Darueshi huo.
Mtoto anajua mpira. Kwenye mpira wetu shaka, ukipata winga left footer mdogo mwenye skills za kutani kulia na kushoto ni lulu ya taifa. Hiyo tutailinda kwa nguvu zetu zote. Anajua sana mpira ule mtoto sana.
Anajua mpaka anajua tena.
Sana, sijai kwa. Tulikuwa tunampa mfano usajili wa winga tunao tukagaili. Tukabakia na yule.
Kama ameupiga mwingi sana.
Anajua sana sana sana. Yaani yule mtoto kama anapata hizi beki ambazo zina miaka 35, 56, 57 wale mabeki wale atakuja kudhalilisha watu.
Beki miaka 56 57 yupo tu anakomaa.
Wako mabeki kwenye mpira wetu wa miaka 56 wanacheza ligi. Kama watampata yule mtoto Wapo, sio yupo, wapo.
Ligi kuu ya NBC pale. Yupo mtu mwenye umri huo. Wengi na maana.
Kama atampata Darueshi wa mabeki yao ndio siku ambayo mpira wanastaafu. Mtoto anajua sana mpira.
Ali ukiona msifia mtu unajua atakuwa na balaa huyo.
Je, mimi najua mpira?
Au kwa sababu wananchi huyo.
Hapana, mimi najua mpira. Nilivyomwangalia yule mtoto nikawaambia watu, yule mtoto muulize huyu afisa habari wa mchongo. Nilimwangalia yule mtoto.
Nani huyo?
Huyu afisa habari wa Singida
Masanza huyo wa Singida Big Stars ambaye amesema mtaulizana maswali tarehe 6.
hawezi kuwa afisa habari. Afisa habari yuko anapokaa huko mtandao hamna. Yaani huyu ya posti habari ya Singida anapanda pikipiki anakuja mjini ndo anapandisha habari, afa utaenda kulala kijijini. Sasa wewe utoka
Wewe muulize kwanza zina ukweli Masanza.
Wewe ni mwana Singida pia na umekuwa Singida muda mrefu. Unajua kabisa anaongea porojo.
sio anapokaa mjini, kambi ya timu anapokaa unajua wewe. Maana alipokuwa kambini pale mtandao hamna.
Amefika mpaka kambini, anapajua
Mimi sina kutembea, tulipocheza na Dodoma ameenda kutembea. Kambi inapokaa mtandao hamna. Kwa hiyo bwana habari ya Singida anapanda bodaboda anakuja kwanza town. Alafu anapandisha. Bwana tumemtoa Kevin Sabato kiduku. Alafu anapost, ikishaenda post au tena kupumzika huko.
Anarudi kambini.
Comment hata asome, hawezi kusoma. Sababu ni mbali. Hawezi kusoma.
Hussein mbona hivyo anakuua sana, anakusagia kunguni sana ALLY Kamwe.
ALLY Kamwe bana, ana haki ya kutamba kwa sababu wamepata matokeo ya mpata mpatae, matokeo ya kuungaunga.
Yampata?
Anajua mwenyewe, unaona anavyoshangaa, anajua. Subiri, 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 subiri.
Kosa kubwa ambalo amelifanya huyu.
Umeongea, umeongea, umeongea.
Anasema eti tumsikilize na.
Haya, ongea.
Umemaliza, subiri.
Sijamaliza. Hapa sijamuelezea Mudathiri. Shamalizaje interview?
Anasema yo ampata mpata, yani ile goli lenu la mpata mpata.
Sio goli, ngoja aelezee.
Na hii inaweza ikawa ni tunawaahidi KMKM wamecheza mpira mzuri sana leo, wamekuwa na kiwango bora sana kuliko kiwango cha wapinzani wao ambao wanacheza nao leo. Na basi ambao ni Yanga, na hata goli lenyewe limeingia yani kimazabe mazabe.
Ambao ni Yanga.
Unaona kabisa ni kama kuna sintofahamu. Tunawapongeza kwa ushindi mnono, hongereni sana, ni ushindi mnono kwenu kwa sababu leo ilikuwa tayari hali ilikuwa si nzuri. Lakini hii tumeichukua kutoka kwa KMKM na tunaahidi tunaenda kuwalipia inshallah.
Mnaenda kuwalipia KMKM.
Tunaenda kuwalipia kwa sababu
Kwamba KM wamefungwa na Yanga, nyinyi mnakwenda kumfunga Yanga.
tunaenda kuwalipia kwa nguvu kubwa, kwa jitihada kubwa kuhakikisha kwamba, kwa sababu walichokifanya kinastahili kupewa heshima, kupongezwa, kwa sababu Kuwa na timu ambayo inacheza dakika 90 dhidi ya Yanga ambayo dhidi ya
Dhidi ya timu kubwa Yanga. Tuweka
Dhidi
ni jambo jema.
tusiogope.
No,
aiekeje?
Dhidi ya timu kubwa Yanga.
seriously, ni jambo jema sana. Unajua nilikuwa naongea hapa na Abdulaziz, timu za Zanzibar sasa hivi zimeimarika sana, zinacheza kwa ushindani sana. Amesema hapa ALLY Kamwe kwamba kuna timu imevunja rekodi ya kutolewa kwenye mchezo wa kwanza tu katika mashindano kama haya.
Wewe malizana hali.
Si kitu cha kawaida, hakijawahi kuzoeleka katika Mapinduzi.
Akipo shehe, ndio kutokea hapa 2000 akipo.
Eh? Yaani waliposema hivyo kakufurahisha manake. Masanza hapo mko sawa mpaka
Na
Ni fact, hiyo ni
sasa.
huyu ni fact, sio propaganda, hiyo ni fact, yani hiyo ni fact.
fact, ni fact, of course ni fact. Hiyo ni fact.
Hakujawahi kutokea timu duniani kwenye mashindano yoyote baada ya mechi moja imeaga. Ni Dunduka pekee.
Sasa unapoona inapokuja KMKM inacheza na Yanga, unajua unaona kabisa ni timu ambayo inastahili pongezi. Lakini kilichotokea nadhani ni bahati mbaya za kimpira, makosa yamefanyika pale golini. Yanga wamepata furaha yao ambao hawakutarajia kama wangeipata usiku wa leo. Lakini hii sisi tumeiweka, tuna mechi tarehe 6 hapa, tunahakikisha tunaenda kufanya kile ambacho KMKM watajisikia faraja kwamba alhamdulillah Mungu ametulipia.
Umemsikia Masanza?
Hiyo ni fact pia.
Masanza nimemwambia kitu kimoja.
Ni fact pia hiyo.
Nimemwambia Masanza, sisi kwenye michuano hii hakuna timu mbovu kwetu sisi kama Singida. Singida ni kibonde wetu. Si anataka facts?
Umemwambia hizo.
Nimemwambia kama ni facts, hakuna timu kwenye michuano hii ni kibonde wa Yanga kumshinda Singida.
Yaani mchekea wenu.
Kwa sababu huu ndo mtu pekee sisi tulimpa goli 4 Benjamin Mkapa tukiwa na jezi zetu nyeusi. Azam alikula 3. Nani Namungo alikufa 1 sio 2, 2 kule kwao tulimpiga 2. Kwa hiyo ukiangalia watu waliokuja hapa wote, huyu ndio kibonde wetu sisi. Kwa hiyo sisi leo hata tungefunga 1 bila, tulikuwa tuna 4 zetu kwa ubwana. Kwa 4 plus 1 kutoa, maana yake tumesalia.
Tafsiri ya kibonde, ngoja kwanza asimalize maneno.
Ngoja.
Tafsiri ya kibonde ni timu ambayo kila mkikutana nayo mnaifunga, kwamba yani hawafui dafu. Sisi tuliingia kwa bahati mbaya tukapata matokeo mabaya dhidi ya mchezo wetu.
Mliingia bahati mbaya, mliingia.
Tuliingia kwenye mfumo wenu. Mimi nawaambiaga kila siku akina Jeni.
Sasa sikiliza. Huyu mbona anabadilisha majina eti kwamba kibonde mfunge kila siku, mwafunga mpaka badilisha jina la timu.
Subiri, subiri, akina Jeni kila siku. No.
Yaani mpaka wenye timu nyingine wanasema tuna akili, wabadilisha jina la timu.
Unaitwaje?
Sisi tulipiga hawa mpaka badilisha jina la timu.
No.
Sasa hivi tukiwanyosha tena utasikia mwakani jina lingine.
No, si timu yetu ndio mara ya kwanza inashiriki ligi. No, si timu yetu ndio kwanza inashiriki ligi kuu.
Alizeti Big Star hawa.
Ina
Ni swala la muda tu. Sisi
Alizeti?
Ali bana, Ali bana, Ali bana.
tukiwanyosha ni Alizeti Big Stars itakuja.
Kwa hiyo haya ndio nilikuwa nakwambia jana. Tunaenda kuulizana maswali magumu na hawa jamaa.
Wewe una sisi.
Subiri sasa.
Wewe naye alifanya interview kamsikiliza, huyu ana masaa kutuza sisi.
Sisi hatumalizi maneno. Unajua Ali anaongea bila kuweka akiba.
Tumemfunga 4.
Wewe uweke akiba ya maneno.
Tulimfunga 4. Hapana. Huyu kwanza ngoja nikwambie.
Sisi hatumalizi maneno.
Saizi hapa kabadilika.
Tutaenda
Mwanzo kasemaje? Hii timu hii mkituletea sisi hii mapema tunawaondoa. Nikamwambia Sheikh mbele ya makamu wa rais wa Yanga. Makamu wa rais akamwambia ndugu yangu, kutoka leo mpaka kesho tunafuatilia interview zako.
Arafat Al-Haj.
Jinsi unavyoiongelea Yanga ndivyo sisi uongozi tunajaribu kuangalia. Kwa sababu nauli kutoka Dar es Salaam kuja hapa ni 35 tu. Kwa hiyo huyu bwana tumemwambia ongea unavyoongea, ila asisahau nauli ni 35,000. Kumtoa Aziz Ki pale kuja hapa. Kumtoa Mayele pale kuja hapa. Kwa hiyo tunamsikiliza huyu bwana maneno yake. Akasema kama mtaleta hao sawa, lakini hawa hawacheza leo hawatuwezi. Nikamwambia sawa.
Yaani kaanza kuona kumbe watashusha booster.
Sisi tutachukua akaogopa, tutachukua maneno yako. Tutakwenda kuzungumza na vijana wetu. Tena bwana Singida amesema kama tutawaongeza kila Mayele watapata shida. Lakini kama nyie mlivyocheza leo nyie wanawapiga tatu. Kwa hiyo tutawekea hicho kipande cha interview yake, vijana wataona, wakishaona mbungi itapigwa hapa. Unajua lazima kesho nikawaambie kama nyie hamtanipa clip nitaisema mwenyewe.
Kwa hiyo unaenda kuwaekea kwanza msikilize bwana Masanza. Unaanza na nani? Unaanza na nani kwenda kumpelekea angalie?
Wachezaji wote tutawekea wote pale. Wote tutawekea big screen kwa jamani.
Kwa pamoja kwenye big screen.
Singida wanasema nyie mliocheza leo nyie wote hamna uwezo. Labda tuongeze wachezaji. Sasa sisi viongozi hatuongezi. Nyie kazungumzeni nao wale. Hii timu ya kawaida mno.
Wakaseme nao.
Hii Singida. Singida inawatisha zile rangi. Yaani zile rangi wakichanganya watu 4 5 mnaona kama Brazil.
Wazee wa pira chotara. Wanapiga pira chotara.
Kumbe ni timu tu ya mkoani. Yaani zile rangi zikiona bwana hii timu vipi? Kumbe ni timu tu ya mkoani na inalima alizeti huko inakuja kuuza mjini.
Jamani, Masanza.
Sisi kawaida yetu na nadhani mnajua timu yetu si timu ya maneno, ni timu ambayo inacheza mpira. Na
Mpira upi sasa mnacheza?
tunafanya tupo nafasi ya 4.
Mko nafasi ya ngapi? Sasa anacheza mpira kwa nafasi ya 4. Sisi tuko nafasi ya kwanza.
Ligi haijaisha bado, ligi haijaisha ndugu yangu.
Kwa mnataka kushika nafasi ya kwanza?
Sisi malengo yetu msimu huu, na huwa nayasema kila siku bila kuficha. Hatujaja kwa malengo ya msimu wa kwanza ambao tunacheza, ni kumaliza kwenye top 4.
Top 4.
Kwa hiyo tupo ndani ya malengo yetu.
Top 4, subiri kwa top 4 ujue moja iko ndani ya top 4.
Sawa.
Kuwa specific. Ujue moja iko ndani ya 4 bora. Kwa hiyo moja hamuitaki.
Tukichukua ubingwa, subiri, tukichukua ubingwa tunakuwa tumevuka malengo.
Malengo yetu si ni kumaliza top 4.
Top 4 namba ngapi? Namba 4.
Namba 4, namba 3, namba 2, namba 1 yenyewe.
Ah, wewe sasa usifike namba 1. Wewe ishia hapo 4.
Namba moja hafiki.
Aishia 4. Yaani mimi malengo yangu ni namba 4.
Ali, sisi timu yetu hatuongei sana.
Unajua akisema top 4 imekaa kimkakati. Yaani top 4 moja moja ipo ndani ya 4. Asema mimi malengo yangu namba 4. Akisema top 4 hatuchanganya si Yanga, maana kuna tena mwingine. Kuna mtu nafasi ya pili kashanyosha mikono. Nafasi ya tatu kasema mimi sitaki ubingwa sitaki. Nafasi ya 4 tena anasema nataka nafasi ya kwanza. Imetushtua.
Bado michezo 11.
Tucheze na huyu michezo yote 11. Akishinda yeye miwili tu bingwa yeye. Yaani Singida michezo iliyobakia watupe huyu.
Bana Masanza unanyosha mikono juu au?
Ali anacheza mpira wa mdomoni na mpira unachezwa uwanjani.
Nilicheza uwanjani ukachukua 4. Au umesahau?
Hatujakutana tena na nadhani ni fursa nzuri sana kwa mashabiki wa Singida Big Stars na mashabiki wa Yanga.
Ambao hawapo huko.
Tunaenda kuwa na wapo wengi sana.
Ah, we mmekuja nyie viongozi, wewe na Muibukano, mko wawili tu pale jukwani ndio mnashangilia timu yenu. Mshabiki gani mwingine?
Wako wawili tu.
Wawili tu, huyu na Muibukano. Labda kesho muongeze Ismasteni wawe watatu. Mna mashabiki nyie huko, anakadanganya umma hapa.
Anataka
Huyu.
Kuna mashabiki wapo Yanga lakini wanaipenda Singida Big Stars.
Astaghfirullah.
Wapo wanaipenda Singida Big Stars.
Sisi kule Singida tunampenda tu Bruno. Tunampenda Bruno. Na wanajua.
Umeona sasa shabiki wa kwanza. Yaani
Ah, mnamkubali Bruno?
Tunampenda Bruno, Bruno, Bruno.
tunachokisema ndio
Na nimwambia huyu Bruno ni swala muda tu. Na wanajua.
sasa mpo wengi, umeona huyu mmoja ameshajitokeza. Nilichokuwa nakisema ndio hichi. Sisi tuna mashabiki ambao wapo Yanga.
Sisi tunampenda nani?
Afisa
Bruno.
Bruno.
habari wa Yanga amekiri
Na ni swala
Bruno Bruno.
kwamba wewe ni
La muda.
swala muda.
tusubiri tarehe 6.
Huwezi kukaa na mchezaji kama yule Bruno anakaa miezi 4 hajalipwa.
Inshallah.
Yule mwenzao yule mzungu Peter Cruz kaona ya nini mimi nikae na njaa, ukachukua begi zake aenda kwao Amerika Kusini ukata kishida.
Sasa mlipi kwa wachezaji?
Wangebaki mpaka sasa hivi.
Si yule mmoja mfano.
Alafu sisi hatuna shida na wachezaji. Nadhani anaongea kwa masiara. Sisi hatuna shida na wachezaji katika upande huo kabisa.
Hamna shida wachezaji kwa wanaondoka bure.
Kabisa kabisa. Tulifafanua kwa nini aliondoka.
Mfanuaje?
Kwani
Kwamba kachoka kukaa. Hela.
unajua Peu mpaka sasa hivi ni mwana Singida. Yaani hata ukifuatilia kama unaweza kufuatilia nani posti zake, bado moyo wake uko Singida. Yuko Brazil lakini yuko, kwa sababu za kifamilia, lakini bado ana mapenzi na Singida Big Stars.
Moyo uko Singida. Kwa hiyo moyo wake kauposti pale. Wewe unaita siasa wewe. Kwa hiyo moyo wake umeujuaje kama moyo wangu bado uko Singida? Eh bwana, jamaa ndugu yetu, na inshallah tarehe 6 ndo kuna mechi bora hapa.
Asa yote ya yote. Ya kabisa.
Yaani tarehe 6 ndo mechi ambayo inaamua bingwa michuano hii.
Ya kabisa.
Hii ni kweli kabisa kwa sababu niangalia timu zote zilivyocheza. Timu zote nimejumlisha ya Dunduka. Mechi moja hayupo.
Dunduka ndo nini?
Si ile mechi moja hayupo.
Sema na wametutia aibu bana.
Anaweza dondo.
Wana wametutia aibu.
Alafu ukiongea ongea kujiamini shehe.
Mechi moja tunaondoka. No, yani umetutia aibu kwa sababu tulikuwa tunatarajia.
Ah, ni kawaida yao. Aibu nyinyi wadogo wadogo mnaona aibu. Kila ni kawaida yao, sio wale. Ndio kawaida mambo yao ndo kama hivyo shehe. Wale wakati ya mguu nje.
Lakini kiukweli mechi nzuri, anachokisema Ali ni kweli.
Si akwambie ndugu yangu, ngoja nikuibie siri.
Mechi nzuri inaenda kuwa kati ya
Ndugu yangu Ahmed alijibaiba, ngoja nibaki mechi ya wanawake huku nihamasishe, alafu kesho nichukue boti nikaungane na timu. Ah, akatumia message. Wewe endelea shughuli nyingine za kuhamasisha huko. Huku shughuli ishaisha.
Kwamba asije Zanzibar.
Sasa jifanye aje kununua ubuyu huku. Basi shughuli ishaisha huko bwana wewe. Kama una kitu unaagiza, mtumie message nani? Saido. Bwana Saido nitafutie kanzu huko size 56. Leteni. Shughuli ishaisha.
Bwana hawa wanakutana tarehe 6 hapa hapa katika dimba la Amani saa 2:15 usiku eh?
Bonge moja la mechi tarehe 6.
Si ndio mnaipiga usiku hiyo?
Naam. Sijui ratiba bwana usiku eh.
Ni saa 2:15 usiku, yes. Yeah.
Bonge moja la mechi.
Mnakutana.
Itakuwa ni mechi nzuri sana kusema kweli. Mimi tunataniana sana lakini najua uwanjani itakuwa ni vita, vita, vita njema, vita ya kuamua nani bingwa, kwa sababu anachokisema ni kweli. Timu zilizobaki ambazo zinaonyesha kabisa matumaini ya ubingwa ni kati ya Singida na Yanga. Sisemi kama zilizotoka sio timu bora, lakini nadhani msimu huu hawakuwa na uwezo wa kwenda kushindana kama ambavyo timu ambazo zimefika sasa hivi. Kwa sasa hivi kuna jichuja, yapi mahindi yapi makapi, si ndio?
Kwa kapi ni ile.
Mimi sijasema hivyo.
Sasa katoka. Kwa hiyo kapi ni yule Dunduka.
Yani zile ambazo hazikujiandaa vizuri zinatoka mapema. Nadhani zilizotoka zimefanya vizuri, lakini kuna timu bora zaidi ambazo zimeendelea kubaki mpaka sasa hivi. So mashabiki wote,
Bora imetoka. Huyu anaita siasa huyu. Timu bora ipi kaka?
nimesema timu zilizotoka hazikufanya vizuri, zilizobaki ni timu bora, ndio maana zimebaki mpaka sasa hivi.
Ndio kapi umesema, hapo umesema kuna nini? Mahindi na makapi. Kwa hiyo Dunduka ni kapi.
Wanataka kunichonganisha ndugu yangu, wanataka kunichonganisha.
Ah, unajua ukiwa afisa
Anataka
Anataka kunichonganisha.
habari wa Singida, unatakiwa uwe na courage ya kuzungumza shehe. Ongea kile ambacho ni fact. Umesema kuna mahindi na makapi. Waliotoka ni makapi na makapi yao ni madunduka.
Hawakufanya vizuri. Labda lafdi tu, labda maneno maneno labda hayakueleweka, lakini sikuwa na nia ya kuwatukana watu wengine.
Maana hiyo madunduka wameleta mpaka kocha mzungu huku huku wafuzu wapi?
Huyu ananiingiza kwenye siasa. Wewe, huyu ananiingiza kwenye siasa zao. Jamani, mimi
Wameleta mpaka fundi gereji huko wasaidie. Hii ngoma imechemka.
sina upande wote.
Unajua mchezo na Wazanzibari ni Mlandege kala Simba.
Mimi na focus na
Mlandege kakaa sehemu kasubiri namna hii. Kama kipanga hivi.
Ali ana raha leo.
Kaangalia. Simba
Aya na raha.
Ali ana raha sana leo.
alipokatiza mara ya kwanza mara ya pili, Mlandege kapita naye.
Ile energy ya kuwa nayo pale juu kwa dakika zote 90 na kusingizia ndugu yangu.
Hakuwa nayo.
Mimi nilikuwa napata burudani, unajua kama unamwangalia mtoto yule na Darwesh, una enjoy mpira, una enjoy sana mpira.
Naona.
Haki ya Mungu, huyu mwenyewe hao waliulizana. Huyu alikuwa amekaa huyu kocha wake huyu, yule msaidizi wao nani yule Matias Lule, wamekaa wana discuss. Yule kijana nani yule Darwesh wana discuss pale. Wa Kiingereza basi nawajua nikakinasa.
Unanasa.
Wakaongea nikamwambia sikilizeni, kama nataka Darwesh tugawaneni shamba moja la alizeti. Watugee shamba zima pale. Labda heka 10 tugee, kama sisi tumeinvest kwa mtoto na sisi tupate hilo shamba. Wakarudi nyuma. Hatuwezi kumtoa yule mtoto. Anajua sana mpira. Sana. Sana sana.
Anapiga mwingi.
Sana. Hakuna mchezaji mwenye nafikiri ndio kama Yanga watafika finali ndio the best player of this tournament kabisa. Yaani hiyo iko wazi.
Alafu sasa hivi ni dirisha dogo la usajili.
Aende wapi? Nimekwambia mkataba
Kipa, mimi nazungumza nataka kukupa nyingine hiyo.
kipa wa KMKM.
Kipa wa KMKM.
Mwambie hao wenye shida goalkeeper.
Kaupiga mwingi.
Mimi na Diarra hata na Msheli nitafute kipa.
Lakini naye mzuri.
Waambie hao. Waambie hao sema mnataka kipa.
Sisi tunaweka fact mezani. Kipa wa KMKM ni kipa mzuri sana na amestahili kuwa mchezaji bora.
Nimemtaja.
Nadhani ametangazwa kwa mchezaji bora mchezo wa leo. Ni mchezaji mzuri.
Sajili.
Kuhusu usajili, sisi upande wa kipa hatuna shida pia.
Mimi sina shida.
Tuna makipa wazuri, tuna goalkeeper Metacha Mnata, tuna goalkeeper Benedict Haule, tuna Khomeini Abubakari, tunaye kijana wa under 20 Christian, nadhani ulimuona asubuhi ulikuwa unamuulizia.
Sasa sikiliza. Sasa subiri. Tufanye hesabu. Neno kipa mzuri alowataja. Nendana, yani kipa mzuri ndio neno na wale wataja. Alafu mimi niseme Diarra kipa mzuri. Inaendana, nimetumia tu science. Chukua Diarra plus neno kipa mzuri. Iko sawa sawa? Watoto wanakuambia sawa 100%. Chukua wale wataja hao watatu wote watie kwenye blender.
Wataje basi.
Kwenye blender wasage wote hao.
Anasema uwataje.
Hao wale wataje makipa wake watatu watie kwenye blender wasage wote hao.
Wataje, mbona unaogopa kuwataja?
Utachokipata pale kijiulize, hawa ni makipa wazuri wote watatu wasage kwenye blender. Afu waeke juu hivi. Kipa mzuri hao. Sababu hao watatu wote unajua hata kiwango cha Jola hawezi kufikia. Tukiwa tu tuzungumze facts kaka. Jola, unaona Jola
Kwa nini Yora anamuita kipa dunia?
anajua sana. Jola anajua sana na Jola kama umeona leo ndio kwa mara ya kwanza tumeona quality yake kucheza na miguu. Diarra huyo. Effect ya Diarra kuwa kwenye timu. Ameanza ku effect ya vijana. Sasa hivi wanacheza wote. Umeelewa eh? Kwa hiyo muda unazidi kwenda mbele watu wataona makubwa zaidi.
Tunasiana daka vitenesi na yeye eti gizani.
Bwana hawa Singida, hawa. Shehe, kama hamjanunua kanzu, hamjanunua misuli, hamjaenda Forodhani kutembea bado, fanyeni hiyo kazi leo na kesho. Tarehe 6 kwa mujibu wa viongozi, tiketi yenu boti yenu ya asubuhi. Sio taki tunawafunga usiku, mnashindwa kufanya shopping, mnarudi kule bila ubuyu. Fanyeni hiyo kazi kwa leo na kesho shehe. Maneno yako.
Niliacha homework kwamba tutaulizana maswali magumu. Ukauliza ni maswali gani? Nikasema tusubiri tarehe 6. Kwa acha ajimalize, acha Ali azungumze anachotaka kuzungumza kwa sababu ndio furaha yake ya mwisho mwisho. Ikifika tarehe 6 basi nadhani haya yatageuka. Tuweke kumbukumbu. Haya yatageuka. Mimi mwana Singida hawajanituma kuja kufanya propaganda. Unachofanya ni propaganda.
Sasa kwa nini nimekupa 4 shehe?
Subiri.
Wewe umechukua 4 au umesahau?
Hawaja
Au Singida hazikufika zile shehe, zile 4. Ziliishia hapa Dodoma. Hazikufika 4, ujumbe wa kufika.
sawa. Na hicho ndio ambacho atajivunia nacho msimu mzima kwa sababu hakitajirudia tena.
Labda ziliishia Dodoma zile 4.
Sisi tutajitahidi kufanya vizuri, tutawaheshimu kama ambavyo tunaheshimu wapinzani wengine tunakutana nao.
Lazima mtuheshimu.
Na ndo hulka yetu sisi, tunaheshima sana, tunaheshimu wapinzani kwa sababu tunajua huu ni mpira.
Kutuheshimu sasa hivi 8.
Asipoheshimu?
Wasituheshimu sasa hivi 8.
Tunafahamu huu ni mpira, kwa hiyo tutacheza kwa tahadhari, lakini ni kushauri tuweke akiba ya maneno shekhe. Mpira huu, shekhe, mpira huu.
Sio kwa wewe kaka. Sio kwa wewe ndugu yangu.
Bwana, interview zinaishi hizi.
Sio kwa wewe ndugu yangu. Huyu Singida?
Nimemaliza.
Huyu?
Mimi nimemaliza.
Ah, ndugu yangu. Singida.
Asipoangalia, asipoheshimu ngapi?
Nimemwambia Singida atumie leo na kesho kufanya shopping yake. Kama ana kanzu akanunue, kama msuli akanunue, kama ameagizwa ubuyu na wake zao anunue kabisa. Tarehe 6 hawatakuwa na muda wa kufanya shopping kwa sababu boti yao kwa mujibu wa viongozi ni saa 12 asubuhi. Kama dondoka na ule mnani ule 12 asubuhi.
Yaani boti yao saa 12 asubuhi. Hali ipo hiyo eh?
Hawa saa 12 asubuhi wanataka kwa sababu wafanye nini huko? Huko wanataka wafanye nini huko?
Wao wanaondoka na special.
Asubuhi mapema sana wafanye nini huko sasa? Kashughuli yao ishaisha. Siku moja mwingine tunamstiri tu huko anakaa malize malize ratiba. Itakuwa ashamsha.
Nani huyo? Nani huyo?
Hivi tumeona kuna viongozi wamekuja leo na za timu nyingine. Washasusa wamevirudisha.
Wamevirudisha sababu gani? Kwamba mwendo wameumaliza?
Wanaondoka, wamerudisha vyote hivi. Hawataki, wala sasa.
Ukorofi huo.
Ah, kweli wamerudisha hivi vyeti hivi vingine wamerudisha vyote hawataki.
Mbona kawaida tu lakini.
Kawaida kutolewa mechi ya kwanza au ushakuona wapi?
Masanza akasema kilichowakuta ndio na yeye kitawakuta hicho hicho.
Bwana sasa akaa anipigia Ahmed huyu.
Sasa ka Ahmed Ally.
Ah, watoto wanipigia. Alipokee.
Sasa mbona haya basi. Ngoja tuishie hapo.
Umeona jina gani?
Nimeona jina, nimesoma jina hapo. Nilijua itakuwa imeandikwa majina yale.
Matoto.
Yale ambayo tunashazoea kwa unaona kwenye simu pengine kaandikwa hivi, lakini kwako imekuwa ni tofauti.
Maji? Mke unamfanya siri. Wenyewe mfanya surprise umemjua leo.
Kumbe ndio huyo.
Na mwaka huu inshallah huyu binti kama atakuwa na waganga wazuri nitaoa.
Kama ana waganga wazuri. Ina maana yani wewe unataka
Lazima apate waganga wazuri wa kunichezea kichwa. Keni kichekecha namuona yeye.
Unamuona
Keni kichekecha namuona yeye, ndoa ipo. Lakini kama naye atakwenda kwa hivi hivi, sasa tutafika 2025 uchaguzi.
akitulia tu. Jamani. Sawa, nimezungumza na Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club, lakini pia ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Masanza. Yote kwa yote ni tambo kuelekea mchezo wao wa tarehe 6, na hii ni baada ya Yanga Sports Club kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMKM, mchezo ambao umechezwa hapa katika dimba la Amani. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.